Hayawi hayawi mwisho wake yamekuwa. Kama nilivyowaahidi, siku ya leo tutakuwa na mkutano, na mkutano huu ni kwa ajili ya Watanzania au Watanganyika. Naomba nisungumze kwa upande wa Tanganyika. Ndugu wa Tanzania, wengi walidhani ni maneno tunatania au tunaongea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwisho wake yametimia. Leo naomba nielezee maana ya TFF. Polisi wauaji wa Samia wamekuwa wakijitokeza hadharani na kuwadanganya wananchi ya kwamba TFF ni kundi la uasi na ni kundi la kigaidi la kuleta taharuki kwa wananchi. Nini maana ya TFF? TFF ni kundi la wananchi wazalendo, Tanganyika Freedom Fighters. Narudia, TFF ni kundi au ni kikundi cha wananchi wazalendo, yani Tanganyika Freedom Fighters. Kikundi hiki kilitokea wapi na kimetokea wapi hadi kupata umaarufu? Ni kutokana na mambo yaliyofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndugu zetu waliuawa zaidi ya vijana 10,000. Dada zetu walibakwa hadharani na hao wanaojidai ni polisi wa kuwalinda wananchi. Kwa upande wetu sisi au mimi niliamini kwamba polisi ni walinda usalama, ni walinda wananchi na mali zao, lakini tarehe 29 yaliyojitokeza yalidhihirisha kwamba polisi sio walinda usalama bali ni wauaji na wapo kwa ajili ya kukitetea chama kimoja ambacho ni cha CCM. Basi si mara ya mwisho, ndugu zangu wanahabari, BBC wamekuwa wakionyesha documentary, wanaharakati wengi wamefirwa na wanaharakati wengi wamebakwa, na waliohusika kwenye ubakaji ni wale wanaojidai ni walinda usalama au polisi. Sasa sisi sio waasi, sisi ni kundi la wananchi Tanganyika Freedom Fighters, sio kundi la uasi. Najua dunia nzima inajua kilichofanyika tarehe 29. BBC inaonyesha kilichofanyika tarehe 29. CNN, chombo kikubwa cha habari, kinaonyesha kilichofanyika tarehe 29. Basi ndio maana tumejitokeza hadharani kama TFF, Tanganyika Freedom Fighters, kwa sababu ya kuwalinda wananchi dhidi ya majambazi ambao wamevalia magwanda ya kipolisi ili hali ni majambazi. Tanganyika ipo, Tanganyika Freedom Fighters ipo kwa ajili ya wananchi na kulinda wananchi na kulinda mali za wananchi na kulinda uhai wa wananchi. Ndugu wa Tanzania, naombeni msiwe na wasiwasi, naombeni msiwe na mashaka kuhusu TFF. TFF kwa sasa ina jumla ya Watanganyika milioni 2 kila mkoa. Waliojiunga ndani ya TFF kufikia sasa tupo milioni 2. Na si maneno, Watanzania wamejiunga TFF milioni 2 au Watanganyika. Basi mimi naomba hivi, Tanganyika TFF imesimamia nini? Tunakataa utekaji. Tunaukataa utekaji. Narudia, Tanganyika Freedom Fighters inaukataa utekaji kwa herufi kubwa.
Tunadai nini? Tunadai ndugu zetu waliouawa tarehe 29 wapate haki zao. Watapataje haki zao? Yoyote aliyehusika kwa mauaji ya tarehe 29 aweze kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja. Narudia, yeyote aliyehusika kwa mauaji ya ndugu zetu ya tarehe 29 haweze kuchukua hatua za kisheria mara moja. Tunaofahamu sio wananchi, ni polisi waliovalia sare au gwanda za kipolisi walikuwa wanawapiga wananchi risasi hadharani tu. Kwenye vyombo vya habari mnaona, CNN imeonyesha, BBC imeonyesha, dunia nzima imeonyesha. Kwa hivyo si Tanganyika Freedom Fighters tunataka haki ya ndugu zetu waliouawa tarehe 29, la sivyo amani haitakuwepo. Amani haitakuwepo kwa sababu tunawajali wananchi wetu, tunawapenda wananchi wetu, tunaipenda taifa letu. Kwa hivyo lazima haki ipatikane. Bila haki hakuna amani. Msituhubirie amani na mtaki kuhubiria watu haki. Hubiri haki, baadaye mhubiri amani. Ndugu wa Tanzania, tunaitaka katiba mpya kama TFF, katiba ambayo itampunguzia rais mamlaka na kukabidhi vyombo vingine kama mahakama ijitegemee, bunge lijitegemee, serikali ijitegemee, mahakama ijitawale kivyake. Lakini kwa sasa mahakama inatawaliwa na CCM. Tunawadai ndugu zetu waliotekwa na wale ambao hawajulikani walipo, kama vile Mdude, Kaka Soka, baba yetu Humphrey Polepole au kaka yetu Humphrey Polepole Barozi, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amekaa gerezani bila hatia. Tunawadai wote waachiliwe bila masharti, bila ombi, na hatuombi, ni haki na tunataka ifanyike. Ndugu wa Tanzania, TFF ipo, nyie msio na hofu. Naomba iweko wazi, sisi sio waasi, sisi ni kikundi cha uzalendo, sisi ni kundi la wazalendo ambao tunapigania haki ya wananchi. Jambo la mwisho, hatuwachukii polisi, tunachukia polisi walioingia ndani ya CCM. Sisi sio maadui wa polisi, sisi sio maadui wa jeshi, sisi ni maadui wa polisi ambao wameshindwa majukumu yao, wameshindwa kazi yao, wameshindwa kuwasikiza raia, wameshindwa kuwalinda raia, wameamua kufuata tamaa zao, kufuata mili yao na kufuata mishahara yao zaidi ya kuenda wananchi na kuisahau katiba ya mwaka 1977 ambayo inampa mwananchi haki ya kuishi. Sifai kuishi kwenye taifa nikihangaika. Sifai kuishi kwenye taifa nikiwa na mashaka. Sifai kuishi kwenye taifa nikiwa na wasiwasi. Nafaa niishi Tanganyika nikiwa na amani, nikiwa na kazi, nikiwa na ajira, naishi vizuri, nalala vizuri. Basi kulingana na uongozi uliopo, Tanganyika Freedom Fighters haitambui uongozi uliopo. Narudia hivi, Tanganyika Freedom Fighters hawatambui uongozi uliopo. Kwa nini? Kwa sababu ni uongozi haramu, ni uongozi ulioingia Ikulu kwa kumwaga damu. Hatumtambui waziri mkuu, hatumtambui msemaji wa serikali Msigwa, hatuwatambui viongozi wote ambao waliingia kwa serikali kwa umwagaji wa damu. Narudia kwa Kiingereza hivi, narudia kwa Kiswahili kwamba hatutambui uongozi haramu wa Samia na hatuitambui uongozi wa serikali yote ya Samia muuaji. Kwa hivyo wanahabari, najua mmenitafuta, Mnahisi kwamba labda mimi ni muhasi ama mimi naanzisha kundi la uasi. TFF sio mimi. Watanganyika wote ni Tanganyika Freedom Fighters. Sasa mkitaka kuniteka mimi, watekeni Watanganyika wote, kwa sababu wote ni Tanganyika Freedom Fighters. Naomba nilikuwa tunajaribu kufafanua sababu ni ipi tupo hapa. Sababu ya kwanza, ndugu zangu, tumepeana wananchi wote milioni 2 wapo mikoani. Hatutambui serikali ya uchawa. Kama ni chawa, jiandae. Hatutakubali taifa letu linatawaliwa na machawa. Sisi kama TFF hatutakubali. Fanya kazi, acha kuwa chawa na kujipendekeza kuwa chawa na kuangamiza watu kuwa chawa. Hatutakubali uchawa, na tukitambua ni chawa tutapambana na wewe, upende usipende. Narudia, kama wewe ni chawa unayetafuta kula kwa kumwaga damu za wananchi wa Tanganyika waliokufa tarehe 29 walitosha. Mumewaua na kila siku mnaotea uchungu. Ewe polisi ambaye umekubali kuwa chawa, jiandae. Hakutakuwa na amani pamoja na nyumba yako, pamoja na watoto wako, pamoja na mume wako au mke wako. Sikiliza nimalizie. Wasomaji wa maandiko matakatifu haswa Kristo na hadi Waislamu, ndugu zetu Waislamu wanajua kwamba Mungu ndiye alimuumba mwanadamu. Kwa Kristo wanaamini kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimtuma mwanawe Yesu, mwanawe wa pekee aje kufa kwa ajili ya mwanadamu. Kama Mungu afe kwa ajili ya mwanadamu, haya maisha kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, mwana wa Mungu akafa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, inakuwaje we polisi ambaye Mungu anadhamini uhai wa mwanadamu, we polisi unashindwa kudhamini uhai wa mwanadamu? Kama Yesu alikuwa na uwezo wa kufa kwa sababu ya mwanadamu, akapigwa misumari, akafa, siku tatu akafuka, inakuwaje wewe mwanadamu mwenzangu ushindwe kudhamini uhai wangu? It is impossible. Haitawezekana. Narudia, haitawezekana. Kama mimi Trump TFF nitakufa kwa sababu ya kupigania wananchi wangu, ni heri nife, lakini Watanganyika wewe na amani. Tunaukataa utekaji mara moja. Narudia hivi, tunaukataa utekaji mara moja. TFF haikubaliani na ufiraji. Narudia, TFF haikubaliani na ufiraji. Tanganyika Freedom Fighters haikubaliani na ufiraji. Tunataka katiba mpya. Tunataka wote waliotekwa wasiojulikana na wanaojulikana waachiliwe mara moja. Tunapeana ndani ya wiki 2 wote wameachiliwa, la sivyo ama zetu ama zenu. Narudia hivi, tunapeana hadi wiki 2, wawe wamepatikana, wawe wamepatikana, ama zetu ama zenu, kwa sababu mezoeni maneno tunaongeaga, la sivyo tutafungulia vijana na tutabaki nyewe uwanjani. Kitakachotokea msitulaumu, kwa sababu tumeongea mapema, tukaendelea kusungumuza, mmetupuzia, mmeweka masikio pamba. Kitakachotokea mtajutia. Hilo narudia, hilo narudia, sio maneno. Ndugu wanahabari, sisi sio waasi, ni polisi wanatuchafua kwa sababu mnawajua. Hata nyewe polisi wa Tanzania, hata nyewe mnawafahamu hao polisi wa Tanzania ni wauaji. Dunia nzima inafahamu ni wauaji. Dunia inafahamu ni wauaji, ni wabakaji, ni wafiraji, ni wanalawiti. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Upele Ama kansa au kidonda kinapokuwa kinaanza kama upele, unajikuna, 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 unasema ah, kaupele tu hako ni kaupele, kanakuwa, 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 kanakuwa. Mmetupuzia, mnaupuzia, mnatupuza. Subiri. Nyie tunajua nyinyi wauaji, wafiraji, msitake kutuita waharibifu wa nchi. Jirekebisheni, tengenezeni kwenu, jiteni mkutano. Mkitaka hili taifa lisiwe M23, lisiwe Kongo, rekebisheni upumbavu wenu, rekebisheni ujinga wenu. Hatuna vita na nyie, lakini mnatukuna pabaya, mnatuguza pabaya. Hakuna mwananchi anayependa kuchafua taifa lake. Hata mimi nalipenda taifa langu, naipenda nchi yangu, na ndio maana nazungumza kwa ajili ya sauti wananchi wasio na hatia, wananchi wanyonge. Naomba nimalizie ndugu zangu, ninapotoka hapa nitarudi muda usiojulikana, lakini vijana wangu wote, Watanzania wote ambao mmepewa fimbo, tumieni hizo fimbo vizuri. Narudia, vijana wote na Watanzania wote ambao mmepewa hizo fimbo mikoani, hizo fimbo mzitumie vizuri. Hizo karanga ambazo mmepewa zitumieni vizuri. Hivyo viazi ambavyo mmepewa, hivyo viazi mvitumie vizuri. Narudia, hizo fimbo za kuchungia ng'ombe zitumieni vizuri. Msivunje masharti, msivunje sheria, msivunje masharti, msiwapige watu ambao wana hatia, msiwanyanyase wananchi ambao wana hatia. Hizo fimbo zitunzeni vizuri za kuchungia ng'ombe hadi pale nitakuja na tamko la mwisho. Ikitokea hajatusikiliza, basi sisi tunajua tutafanya nini. Nadhani tumeshaelezea urefu wa TFF. Kama kuna mtu ana swali, mwanahabari, unaweza kuwa na swali, basi unakaribishwa. Asanteni sana. TFF, TFF, Tanganyika Freedom Fighters. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Watanganyika, umoja wetu ndio nguvu yetu. Watanganyika, narudia hivi, umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu, our unity is our strength. Our unity is our strength. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Kidole kimoja hakichinji ng'ombe, mikono miwili inachinja ng'ombe. Asanteni sana. Kama kuna swali, mwanahabari unaweza kuuliza pia. Asante.
Hivi mambo yenu ya TFF, naona watu wengi wamekuwa wakicomplain, serikali pia imecomplain, imekuwa ikiwapost pia kwenye mitandao, inasema TFF inahamasisha hofu kwa wananchi. Utasema vipi kwa hilo?
Wao ndio wana hofu. Sisi kama TFF hatuhamasishi hofu kwa wananchi. Kwanza wananchi wenyewe wanaipenda TFF. Na kama wanataka kuamini hilo, waambieni wasome comment. Kwa sababu wananchi wanasema hivi, sisi hatuna hofu. Polisi ndio wanajaribu kujitakasa, yani kujisafisha kwa sababu ya uchafu walioufanya, ili waonekane kwamba sisi ni waharibifu wa nchi. Lakini wao ndio wana hofu na mashaka kwa sababu tunaishi nao mitaani. Yeah. Sisi hatuna hofu ndugu mwanahabari. Asante sana.